Wama kana limuminin, wala haipaswi kwa mu'mini, mtu Muislamu, an yaktula mu'minan, kumuua mu'mini mwenzake Muislamu kama yeye. Haitakiwi kitu hichi kitokee kwenye jamii ya Waislamu, illa khataa, Allahumma labda itokezee bahati mbaya, mistake ikasababisha kifo, lakini kwa maksudi haruhusiwi Muislamu kumuua Muislamu mwenzake. Hata watu wa kitabu waliharamishiwa hivyo, kama tulivyopita kwenye Suratul Baqara. Dini zote, vitabu vyote vilivyotoka mbinguni, mitume wote waliopewa vitabu na utume na Allah, suala hili wamekemewa sana. Mkishakuwa mko kwenye imani ya dini, nyinyi ni ndugu, mnatakiwa mshirikiane, mpendane, msaidiane, mlindane, msisababishiane matatizo. Waman qatala mu'minan, na mtu yoyote anayemuua mu'min khata'an, kwa bahati mbaya. Waman qatala mu'minan khata'a, mwenye kumuua mu'min kwa bahati mbaya, au tuseme kamuua mu'min kimakosa, adabu yake katika sheria, fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi, aache huru mtumwa Muislamu, halafu atoe dia itakayokabidhiwa kwa watu wa marehemu, illa an yasaddaqu, labda wasamehe wenyewe jamaa wa marehemu. Wakikuonea huruma wakasema tumesamehe, inakuwa ni nafuu kwako. Wakisema tunataka, tunadai, huo ni mzigo kwako. Utekeleze adhabu hiyo, ndo Allah akusamehe. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, ikiwa aliyeuawa ni mtu anayetoka kwa maadui zenu, maadui wale ambao mnapambana. Wa huwa mu'minun, lakini aliyeuawa ingawaje katoka kwa maadui zenu, yeye ni Muislamu mwenzenu. Mmemuua Muislamu anatoka kwa maadui zenu. Fatahriru raqabati mu'mina, muuaji anapaswa aache huru mtumwa Muislamu, hakuna dia. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, ikiwa mauaji haya kauawa mtu kutoka kwa watu ambao mna mkataba nao wa kuishi kwa amani, fadiyatun musallamatun ila ahlihi, mupeleke fidia itakayokabidhiwa kwa watu wa marehemu. Wa tahriru raqabatin mu'mina, na halafu muuaji aache huru mtumwa Muislamu. Faman lam yajid, mtu atakayekuwa kafanya kosa halafu akashindwa kumiliki hizo gharama, hakupata, hana uwezo nazo, fasiyamu shahraini mutatabi'aini taubatan min Allah, afunge kwa ajili ya Allah miezi miwili mfululizo. Hiyo ndo toba yake iliyoamuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah hajaacha kuwa ni mwenye kuwafahamu viumbe wake na anawapangia mambo kwa mujibu wa hikma, kawapangia mambo vizuri. Kwa hiyo hayo yatekelezwe. Waman yaqtul mu'minan mutaammidan, na mtu ambaye anamuua Muislamu makusudi, fajazauhu jahannam, malipo yake ni moto wa jahannam, khalidan fiha, akishaingizwa motoni ndo milele hatoki. Wa ghadiba Allahu alayhi, alafu Allah ana hasira naye, anamkasirikia. Walaanahu, kesha Allah anamlaani, bimaana hata hatokaribia kwenye rehema zake Allah mtu huyo. Wa aadda lahu adhaban azima, na Allah amemwandalia pamoja na kuingia motoni adhabu nyingine kubwa kubwa. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.